Kwa hiyo tumeamua shughuli kuu ndani ya Zanzibar ni shughuli ya utalii, na Simba Sports Club tumeamua kuubeba utalii wa Zanzibar. Tumeubeba utalii wa Tanzania kwa ujumla kwa muda wa miaka 4 kupitia Visit Tanzania, na sasa ni specifically kupitia Zanzibar, na ndio maana kuanzia mechi yetu ya kesho dhidi ya Singida Fountain Gate tutakuwa na jezi ambazo pembeni hapa zimeandikwa Visit Zanzibar. Tutakuwa tukiwaambia jamani, leo tunaamkia sehemu fulani, leo tunakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vya utalii katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaongeza walau 1% ya awareness ya mambo ya kiutalii hapa visiwani Zanzibar. Na Simba huwa hatushindwi jambo. Tukiamua kuivalia jambo njuga, mara nyingi huwa tunapata mafanikio. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari na wana Simba waliopo hapa visiwani Zanzibar, tukisema leo tunakwenda Prison Island, basi wana Simba tunaungana, tunakwenda huko kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vya utalii.
Tukiwa club inayoongoza Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwenye mitandao ya kijamii na kujulikana, kuhakikisha kwamba pia tunasaidia kupromote utalii wa Zanzibar. Utalii ndio biashara kubwa zaidi iliyopo hapa Zanzibar. Nyinyi wenyewe leo hii naomba niwaambie rasmi kwamba nyinyi waandishi wa habari ni watalii. Kwa sababu mtalii ni mtu yeyote yule ambaye anatoka kwake analala sehemu nyingine kwa zaidi ya siku 2. Na kama mmekuja kikazi, basi mnafanya kitu tunaita bleisure. Maana yake ni kwamba ni business pamoja na leisure. Kwa hiyo tunavusha maji concept ya utalii kuja Zanzibar pia. Kwa hiyo kuanzia mechi inayofuata ambayo ni kesho, mtaanza kuona timu yenu mnayoipenda kwenye mabega yake ikipromote Visit Zanzibar. Na lengo letu ni pana. Zanzibar inategemea utalii na Simba ni kitako kikubwa cha utalii. Kwa hiyo tutaanza kupromote utalii wa Zanzibar kuanzia kesho. Na sisi kama Simba tunaamini kwamba kupitia mitandao yetu ya kijamii watu wengi Afrika na ndani ya Tanzania watatamani kuendelea kuja kuitembelea Zanzibar, na hususan wa Tanzania, kwa sababu utalii haujajengwa tu kwa ajili ya watu walioko nje ya Tanzania. Simba lengo letu ni kuisaidia Zanzibar kupiga hatua kwenye eneo hili. Tutashirikiana na ZRA ambayo ni Zanzibar Revenue Authority, tunashirikiana na ZIPA, tunashirikiana na Commission ya Utalii ya Zanzibar kwenye kufanya haya. Kwa hayafanywi Simba peke yake, lakini tunashirikiana na taasisi za Zanzibar na tunaamini itakuwa ni endelevu.